Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Alright. Juzi kulikuwa na story ambayo ilikuwa gumzo kidogo, kama story ilikuwa imejaribu kuibuka hivi ikisemekana, oh, sijui Chameleone alifanyiwa mahojiano akaongea vitu ambavyo sivyo kumhusu Diamond Platnumz. Set the record straight.
Yeah, unajua media wanatusaidia kufikisha ujumbe, I mean, to our fans and stuff like that. Lakini mimi mwenyewe, I mean, cha kwanza cha muhimu, yani I respect music. I respect music and whosoever does music. Unajua mimi sina hilo tofauti ati mimi superstar na yule ni nini nini, no. I look at musicians as musicians, we are all musicians. So unajua watu wamejitahidi sana kuweka lines za beef katika mimi na Diamond. Diamond is an artist, I'm an artist. And he has his own success, I have my own success, unajua. Lakini I mean, I love his music. Unajua tulikuwa kwenye TV show moja Kampala, nikaulizwa maswali fulani na hivi na hivi na hivi na hivi. Halafu media yenyewe wakajaribu kubadilisha hiyo maneno iwe maneno ya kutukana mimi na Diamond. I mean, it is very ashaming kwa sababu mimi kuna katika hatua yangu ya USA niliongea na Diamond, niliongea na Babu Tale na vitu kama hivyo, lakini I mean, I respect him as an artist.
No.
So unaona, and so does he. So there's no reason. I mean, hatujawahi, we don't have any reason to beef. I don't have any reason to say bad things about him. Yeah, I didn't say nothing like that.
Okay.
Unaona.
So shall we expect maybe a collaboration between you and Diamond Platnumz?
The problem is he's busy and I'm busy.
Uh-huh.
So lakini tumuombe Mungu tukipata kati hicho, yeah, it's a very simple thing.
Okay.
Yeah.
All right.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Locked.